Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukukaribisha mtazamaji ambaye umeendelea kuwa pamoja nasi na umeendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Magoti TV. Matangazo haya yakiwa yanakujia kutoka hapa Kanisa la Adventista wa Sabato Nyakato jijini Mwanza nchini Tanzania, ikiwa ni mwendelezo na mfululizo wa semina za neno la Mungu ambazo zinaletwa kwetu na mtumishi wa Mungu Japhet Magoti.
Ikiwa wiki hii ni juma la maombi la vijana, tunawakaribisha sana kuendelea kujumuika nasi tangu mwanzo tulipoanza siku ya jana. Na mtumishi wa Mungu Japhet Magoti leo anakuja na somo linalosema baraka inayofukuza laana au baraka inayomaliza laana.
Lakini pia mtazamaji, unaweza kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kupata matangazo haya mubashara kabisa, ili kusudi uweze kupata matangazo haya mahali popote pale tunapokuwepo, ili Mungu wa mbinguni azidi kutukuzwa kupitia wewe na kupitia watu walioko karibu na wewe.
Tunaokuletea matangazo haya kwa niaba ya timu nzima ni mimi Sara Mazigo pamoja na mwenzangu.
Helena Msusa, Mungu azidi kubariki, endelea kuwa pamoja nasi.
Karibu katika ibada.
Amina.
Somo letu lina kichwa kinachosema
Our title this evening says,
baraka inafukuza laana.
The blessings eradicates the curse.
Baraka zinafukuza laana.
The blessings eradicates the curse.
Lakini vice versa is true. Kinyume chake ni kweli.
The opposite is true.
Ukitaka baraka,
If you need the blessings, the curse will disappear.
laana zitaondoka. Ukitaka laana, baraka zitaondoka.
If you need the curse, the blessing will disappear.
Uchaguzi upo kwako.
The choice is upon you.
Je, unataka watoto wako wabarikiwe?
Do you want your children to be blessed?
Ukiwaza baraka, laana zitaondoka.
If you think about the blessings, the curse will disappear.
Ukiwaza laana, baraka zitaondoka.
If you think about the curse, the blessings will disappear.
Nimewahi kukutana na watu nadhani hawajajielewa,
I have met with some people. I think they have not understood themselves.
hawajajitambua ya kwamba wao ni wakina nani.
They don't realize themselves. That who are they?
Naomba leo nikwambie neno hili.
I would like to tell you today this word.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are the child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are the child of God.
Mungu alipomuumba Adamu na Eva,
God, when He created Adam and Eve,
moja ya kitu alichowaambia,
one of the things that He told them,
mkabarikiwe, mkabarikiwe.
be blessed. Be blessed.
Mungu aliwatangazia wazazi wetu wa kwanza
God, He declared it to our first parents, the blessings.
baraka. Ni mpango wa Mungu
Is the God's plan.
sisi tubarikiwe.
We have to be blessed.
Baraka maana yake ni nini?
What the meaning of the blessing?
Baraka zina maana nyingi sana.
The blessings have so many meanings.
Inategemea unasoma kwa kutumia tafasiri gani ya Biblia yako.
It depends which translation of the Bible you use.
It depends on the version of the Bible you use.
Inategemeana na aina gani ya Biblia unatumia.
Naomba nikupe tafasiri chache za baraka.
Let me give you some translation of the blessings.
Neno baraka
The word blessing is to prosper.
ni kustawi. Neno baraka
The word blessing is to be succeeded.
ni kufanikiwa. Neno baraka ni kuongezeka.
The word blessing is to increase.
Neno baraka
The word blessing
ni kukubalika.
is to be accepted.
Neno baraka ni kupendeka.
The word blessing is to be loved.
Neno baraka ni kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa kusonga mbele.
The word blessing is from one stage to another, forward, moving forward.
Kinyume cha baraka
The opposite of the blessing is the curse.
ni laana. Laana maana yake ni nini?
What the meaning of the curse
Ni kutostawi,
is it not to prosper,
ni kuto kuongezeka,
is not to be increased,
ni kuto kufanikiwa.
is not to be succeeded.
Kuna baadhi ya vijana wanahisi wamelaaniwa.
There are some youths, they think they have been cursed.
Kuna baadhi ya watu wa kanisani
There are some people from the church,
wanahisi wamelaaniwa.
they think they have been cursed.
Naomba nikwambie leo,
Let me tell you today.
aidha upate baraka
And either you get the blessings
au upate laana, inategemea umekaa kwenye mkao gani,
or you get the curse. It depends which position are you sitting.
uko katika mkao gani.
Which kind of style or are you sitting?
Mfano, mimi nimeamua kuwa mbarikiwa,
Example, I have decided to be the blessed one.
nimeamua watoto wangu kuwa wabarikiwa, nimeamua mke wangu awe mbarikiwa.
I have decided my children to be blessed. I have decided my wife to be the blessed one.
Kuna mtu hajanielewa.
That someone has not understood me.
Baraka au laana
The blessing or the curse
vinajengwa na maamuzi yako unayoyachukua mbele za Mungu.
are built by your decision you take before God.
Aidha ubarikiwe
Either to be blessed or to be cursed.
au ulaaniwe, inategemea mkao wako.
It depends your sitting position.
Mkao wako.
Your sitting position.
Hebu nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Leo nataka tujifunze kuhusu kijana anaitwa Yusufu.
We have to learn about one youth known as Joseph.
Lakini kabla hatujamgusia Yusufu,
But before we go to Joseph,
naomba tuweke utangulizi wa mistari miwili.
let me make introduction of some few verses.
Mstari wa kwanza upo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 65
The first verse is from Isaiah chapter 65,
mstari wa 8.
verse 8.
Isaya sura ya 65
Isaiah chapter 65,
na ule mstari wa 8.
verse 8.
Biblia inasemaje?
Bwana asema hivi:
Bwana asema hivi,
kama vile divai mpya ipatikanayo katika kichala,
kama vile divai mpya ipatikanayo katika kichala,
na mtu mmoja husema,
na mtu mmoja husema,
usikiharibu, kwa maana mna baraka ndani yake,
usikiharibu, kwa maana mna baraka ndani yake.
ndivyo nitakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu, ili nisiwaharibu wote.
Ndivyo nitakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu, ili nisiwaharibu wote. Hebu sikiliza.
Just listen.
Bwana asema hivi, kama vile divai mpya ipatikanavyo katika kichala,
God says, as how new vine is found in the cluster,
na mtu mmoja husema
and one saith,
usikiharibu, maana kuna baraka ndani yake.
destroy not it, for a blessings in it.
Baraka ikiwemo ndani yako,
When the blessings is within you,
hakuna uharibifu utaonekana.
no any destruction will be seen.
Baraka ikiwepo kwenye duka lako, hakuna laana itaonekana.
When the blessings in your shop, no any curse will be seen.
Baraka ikiwepo kwenye ndoa yako, hakuna yeyote atakuja kuharibu hiyo ndoa.
If the blessings in your marriage, no one will destroy the marriage.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if someone understands me.
Ndio maana nimekwambia suala la kubarikiwa au suala la kulaaniwa inategemea wewe mwenyewe unajiwekaje.
So I say to be blessed or to be cursed, it depends on how you position yourself.
Oh, sikiliza.
Listen.
Mahali penye baraka
The place where there is blessings, no curse.
hakuna laana. Laana haiwezi kuingia mahali palikobarikiwa
The curse cannot enter the place which has been blessed
unless uikaribishe laana.
unless you invite the curse.
Mungu alimbariki Adamu na Eva.
God blessed Adam and Eve.
Ni Eva mwenyewe ndiye aliyemkaribisha shetani.
Is only Eve the one who invited the Satan.
Laiti Eva asingemkaribisha shetani,
If Eve wouldn't invite the Satan,
shetani asingeharibu baraka.
Satan could not destroy the blessing.
Naomba mtu mmoja anielewe.
Then one person understand me.
Ndoa yako imebarikiwa,
Your marriage is blessed.
watoto wako wamebarikiwa, ofisi yako imebarikiwa, ajira yako imebarikiwa.
Your children are blessed. Your office is blessed. Your employment is blessed.
Ni wewe mwenyewe kuamua kumkaribisha shetani aje aiharibu baraka yako.
Yourself to decide to invite Satan to come and destroy your blessing.
Mimi Magoti nimekataa kumkaribisha shetani.
I, Magoti, I have refused to welcome the Satan.
Nimekataa kumkaribisha shetani.
I have refused to welcome the Satan.
Nimemuomba Mungu maisha yangu yawe maisha ya baraka, yawe maisha ya baraka.
I have asked God all my life to be a blessed life. To be a blessed life.
Naomba nikwambie leo, kila laana iliyopo
Let me tell you today, every curse which is there
ina baraka ya kuiondoa.
has a blessing to remove it.
Naomba nirudie.
Let me repeat it.
Kila laana iliyopo
Every curse which is there,
kuna baraka yake ya kuiondoa.
there is its blessing to eradicate.
Na kila baraka iliyopo
And every blessing which is there,
kuna laana yake ya kuiondoa.
there is its curse to remove it.
Nijaribishe hivi.
Let me try this.
Shetani
The Satan
aliingia kwa mwanamke.
entered to the woman.
Aliingia kwa mwanamke
Entered to the woman.
akaharibu kilichotengenezwa na Mungu.
He destroyed what was made by God.
Yesu aliingia kwa mwanamke kutengeneza kilichoharibiwa na shetani.
Jesus entered to the woman to make what was destroyed by the Satan.
Naomba unielewe.
I need you to understand me.
Shetani alienda kwa mwanamke kuharibu baraka zilizokuwepo.
The Satan went to the woman to destroy the blessings that were there.
Yesu aliingia kwenye tumbo la mwanamke kuja kutengeneza baraka zilizopotea.
Jesus entered the woman's womb to make the blessing that had disappeared.
Magoti, unatuambia nini?
Magoti, what are you telling us?
Chochote unachopitia
Whatever you are going through has got its answers.
kina majibu yake. Chochote unachopitia kina majibu yake.
Whatever you are going through has its answers.
Kila changamoto ina majibu yake.
Every challenge has got the answer.
Tatizo letu sisi tunaangalia matatizo,
Our main problem, we just look on the problems.
hatuangalii majibu.
We don't look on the answers.
Hatuangalii majibu.
Don't look on the answers.
Tatizo letu sisi tunaangalia maumivu, hatuangalii ushindi.
Our problem, we look on the pains. We don't look on the victory.
Magoti, unaongea kitu gani?
What we're talking about?
Kitabu kile cha Warumi,
In that book of Romans,
Warumi sura ya 12
Romans chapter 12
na ule mstari wa 21.
and verse 21.
Warumi sura ya 12
Romans chapter 12,
mstari wa 21.
verse 21.
Biblia inasemaje?
How does the Bible say?
Usishindwe na ubaya,
Usishindwe na ubaya,
bali uushinde ubaya kwa wema.
bali ushinde ubaya kwa wema. Umesikia hiyo siri?
Have you heard that secret?
Usishindwe na ubaya,
Don't be defeated with bad things.
ushinde ubaya kwa wema.
Just warn the bad things on good things.
Usikubali laana ikutawale,
Don't agree the curse to overrule you.
bali geuza laana kuwa baraka.
Exchange the curse to be the blessing.
Usikubali matatizo ya kutawale, geuza matatizo kuwa fursa.
Don't allow the problem to overcome you. Change the problem to be the opportunities.
Geuza matatizo kuwa fursa.
Change the problem to be opportunities.
Nimewahi kutana na vijana wanaishi maisha ya kulalamika,
I've met some youths. They live a life of complaining.
wanaishi maisha ya kulalamika.
Complaining a lot.
Magoti hatuna kazi, Magoti hatuna kazi, Magoti sijui mambo yangu yamekwama.
We don't have the job. Don't have the job, Magoti. Magoti, my things have stuck. No, no, no.
Usishindwe na ubaya,
Don't be overcome by bad things.
usishindwe na ubaya,
Don't be overcome by the evil.
ushinde ubaya kwa wema.
Overcome the evil for good.
Nimekwambia hivi,
I've told you this.
kila tatizo lina majibu yake.
Every problem has got the answers.
Niwape story.
Let me give you a story.
Siku moja wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani.
One day, the Israelites, they were traveling from Egypt to Canaan.
Wakafika mji mmoja unaitwa Mara.
They reached one place known as Mara.
Maji ya pale yalikuwa ni machungu sana sana.
The water of that place was bitter.
Yalikuwa ni maji machungu.
Was bitter water.
Wale watu walipoyaonja yale maji, yalikuwa ni machungu.
When they tasted that water, was very bitter.
Kitu gani kilitokea?
What happened?
Wakaanza kulalamika.
They started to lament.
Wakaanza kulia.
They started to weep.
Wakamwambia Musa, heri turudi Misri.
They told Moses, it's better to go back to Egypt.
Yaani walipokutana tu na maji machungu,
When they met with the bitter water,
malalamiko yakaanza.
the complaint started.
Unajua kuna watu hapa akikutana na shida tu
You know, there are some people here, once met the problem,
malalamiko yanaanza.
the complaint starts.
Anaanza kusema najuta
Started to say, I regret
kuingia kwenye ndoa na mtu huyu,
to enter in the marriage with this person.
najuta kuzaa watoto hawa, yaani najuta
I regret to have these children. I complain to employ this person.
kumwajiri huyu mtu. Yaani Wakristo wengi wanasahau ya kwamba kila tatizo majibu yake yalishatengenezwa.
Many Christians, they forget that every problem, the answers have been made.
Kila laana baraka yake ilishatengenezwa.
Every curse, blessing has been made.
Ni wewe kuamua
It's you to decide.
unawaza laana
Do you think of the curse
au unawaza baraka.
or you think of the blessing?
Listen to me very tentative.
Nisikilize kwa umakini sana.
I want you to open your mind.
Nahitaji kufungua akili yako.
I think through this message of today,
Naamini katika ujumbe huu wa leo,
your life will never be the same.
maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
Hebu sikia.
Just listen.
Hawa watu walipokutana na maji machungu wakaanza kulalamika.
These people, when they met with bitter water, they started to complain.
Musa akafanyaje?
What did Moses did?
Akamtazama Mungu.
Just looked to God.
Wao wanatazama maji.
Themselves, they were looking into water.
Ukiyatazama maji yalivyo machungu,
If you look to the water, the way it is bitter, the bitterness will increase.
uchungu utaongezeka. Ukiyatazama maji yalivyo machungu,
If you look into the water which is bitter, the bitterness will increase.
uchungu utaongezeka. Moses hakuyaonja yale maji, wao ndio walioyaonja.
Musa didn't test that water. They are the one who tested the water.
Moses hakuwaza yale maji, yeye akamtazama Mungu.
Musa didn't think of that water. He looked to Jesus, God.
Alipomtazama Mungu, Mungu akamuonyesha kijiti.
When he looked to God, God is show him the kind of a tree.
Sasa mimi nimesoma theology.
I learned about the theology.
Wakati tunasoma historia,
When we were learning about the history,
wanahistoria wanasema hivi,
historians say
kile kijiti, Mzee Makubi, kile kijiti
that tree, that tree
kilikuwa pale pale kwenye kisima.
was the same same place in the world.
Yaani kisima kama ndio hiki, kama hiki ndio kisima, kijiti kilikuwa hapa.
If this is the wall, if this is the well, then that tree was that nearby.
Kijiti kilikuwa hapa.
The tree was nearby.
Kuna mtu amenielewa?
Is there any person who has understood me?
Huwezi ukakiona hiki kama unaona hiki.
You can't see it if you see this one.
Okay.
Yes.
Naomba plain paper.
I need the karatasi nyeupe.
Naomba karatasi nyeupe.
I need plain paper.
Karatasi moja nyeupe. Yule pale mama ananipa karatasi nyeupe.
Mother is giving me the plain paper.
Unipe na kalamu yako. Nataka nionyeshe kitu hapa.
Get me also with your pen. I want to illustrate something.
Nataka nionyeshe kitu hapa.
I want to illustrate something here.
Najua hiki kitu hata Saramba hataelewa.
You know, this thing cannot understand.
Mnivumilie kidogo.
Tolerate me a bit.
I'm not preaching,
Sihubiri, ninafundisha.
I'm teaching. Okay.
Sawa.
Mnaona nini?
What do you see?
Unaona nini?
What do you see?
Eh?
What do you see?
Unaona nini?
What do you see?
Doa.
You see the spot.
Hapa kwaya ya kina mama unaona nini?
What do you see?
Mnaona doa.
You see the spot.
Saramba unaona nini?
Salama, what do you see?
Unaona eh? Watu wote mnaona haka kadude.
Everybody just look at that spot.
Hakuna mtu ambaye ameona huku.
No one who see the paper at large.
Wengi mmeona haka,
Most of you have seen that spot.
hamjaona ili eneo la wazi.
Don't see that empty space.
Sasa watu wengi wanaona katatizo, hawaoni baraka ambayo imezunguka tatizo.
So many people, they normally look at the problem. They don't look at the blessing which is surrounding the problem.
Kuna mtu amenielewa?
Is there anyone who has understood me?
Mama, sijui kama hii kalamu inakusaidia kuandika
I don't know whether this pen will help you to write or you have gotten another one.
au umepata nyingine. Watu wengi leo wanaona tatizo,
Many people nowadays, they look at the problem.
hawaoni baraka zilizozunguka kwenye tatizo lake.
They don't see the blessings surrounding on his or her problem.
Mnamfahamu mtu anaitwa Yusufu?
Do you know someone known as Joseph?
Hebu turudi kwa Yusufu kidogo.
Let's go back to Joseph a bit.
Yusufu
Joseph
alipitia laana tatu.
went through three curses.
Laana ya kwanza
The first curse
ni laana ya kukataliwa.
is the curse to be rejected.
Alikataliwa.
He was rejected.
Alikataliwa na ndugu zake.
He was rejected by his brothers.
Laana ya pili,
The second curse
no, sio tatu, ni laana zaidi ya tatu.
are not three, more than three.
Laana ya tatu ni ya kuchukiwa.
The third one is to be hated.
Alichukiwa.
He was hated.
Laana ya nne
The fourth curse
ni ya kuingizwa gerezani.
is to be imprisoned.
Laana ya nne
The fourth curse
ni ya kuonewa na kusingiziwa.
is to be oppressed and to be told something is not true.
Alipitia laana nne.
He went through four curses.
Laana ya kuchukiwa.
The curse of being hated.
Kuna mtu yuko hapa anachukiwa.
There is someone who is hated here.
Kuna mtu yuko hapa anachukiwa.
There is someone who is hated here.
Sasa yeye akichukiwa,
If he or she is hated,
kwa sababu hajui,
because he or she doesn't know, he or her, he himself will just hate.
na yeye anachukia. Naomba nikwambie leo,
Let me tell you today,
kwa maana jinsi hii
for this soul,
Mungu aliupenda ulimwengu.
God loved the world.
Ili niseme ninampenda Marwa Steven,
If not to say that I love Maro Stephen,
lazima nikubali madhaifu yake.
I have to accept his weaknesses.
Kama nitampenda Marwa kwa sababu hana madhaifu,
If I love Maro because he has no any weakness,
huo sio upendo. Kuna kitu natafuta kwako.
that's not the love. There's something I'm looking for from him.
Nimewahi kuona kuna watu kwenye ndoa
I've seen some people in the marriage.
anasema, Magoti, napenda mke wangu kwa sababu anapika vizuri.
Says, Magoti, I love my wife because she cooks well.
Upendo haujengwi na mazuri ya mtu.
The love is not built with the good things from a person.
Upendo unajengwa na mabaya ya mtu.
The love is built up with the bad side of the person.
Kwa sababu ya dhambi ndio maana Yesu alikufa.
Because of the sin. That's why Jesus died.
Yaani kama unampenda mme wako, mpende kwa sababu ana madhaifu.
If you love your husband, love because he has got weakness.
Huo ndio upendo wa kweli.
That's the real love.
Kuna mtu amenielewa?
Someone has understood me.
Nimewahi kusikia Magoti, mimi jamani, hii ndoa imenishinda.
I've heard the I Magoti. This marriage is too tough for me.
Hii ndoa imenishinda.
This is too tough for me.
Kwa nini?
Why?
Mme wangu anachepuka.
My husband just go out of the marriage.
Kwa sababu ya kuchepuka
Because of going out of the marriage, that's why I love him.
ndio maana ninampenda.
You have not understood me.
Hujaelewa. Nyie hamuelewi kwa nini mimi nampenda sana Veronica.
You don't understand why I love so much Veronica.
Kwa sababu ana madhaifu.
Because he has got weaknesses.
Nyie hamjui kwa nini Veronica ananipenda sana.
You don't know why Veronica loves me much.
Kwa sababu nina madhaifu.
Because I have some weaknesses.
Upendo sio hisia. Upendo ni uwezo wa kubeba madhaifu ya mwenzako.
Love is the ability to handle the weakness of your fellow.
Kama sisi tusingetenda dhambi,
If we wouldn't sin,
Yesu asingekuja.
Jesus will not come.
Ila kwa sababu ya dhambi zetu,
But because of our sins,
Yesu aliamua kushuka.
Jesus led to descend.
Sasa wewe ukichukiwa, na wewe unachukia.
If you are hated, and then yourself you hate.
Wewe ukichukiwa, na wewe unachukia.
If you are hated, then you hate.
Yusufu alichukiwa na ndugu zake.
Joseph was hated by his brothers.
Ndio maana Yusufu anawaambia ndugu zake maneno haya.
That's why Joseph telling his brothers these words.
Kitabu kile cha Mwanzo 50.
The book of Genesis chapter 50.
Mwanzo 50
Genesis chapter 50,
mstari wa 18 mpaka mstari wa 20.
verse 18 through 20.
Twende chapchapu kabla saa moja haijafika.
Nduguze wakaenda tena
Nduguze wakaenda tena.
wakamwangukia miguu.
Unajua nilivyosema saa 1 Rabani amefahamu. Siku ya wananchi. Haya, tunaendelea.
Nduguze wakaenda tena
Nduguze wakaenda tena
wakamwangukia miguu, wakasema,
wakamwangukia miguu wakasema, tazama,
tazama, sisi tu watumwa wako.
sisi tu watumwa wake.
Yusufu akawaambia,
Yusufu akawaambiaje?
msiogope, msiogope.
Msiogope, msiogope.
Je, mimi ni badala ya Mungu?
Je, mimi ni badala ya Mungu?
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Nanyi kweli mnikusudia mabaya,
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
ili itokee kuokoa taifa kubwa
ili itokee kuokoa taifa kubwa.
kama ilivyo leo.
Unanielewa vizuri eh?
Do you understand me well?
Wanaowaza baraka
Those who think about the blessings,
hawaumizwi na chochote wanachopitia.
they are not hurted with whatever they are going through.
Baraka zingine, Labani, nimekuona rafiki yangu,
Other blessings, Rabbi, my friend, I've seen you.
baraka zingine ili uzipate lazima uchukiwe kwanza.
Other blessings, in order to get them, you have to be hated first.
Lazima uchukiwe.
You have to be hated.
Mwita mzee wangu wa kanisa, Yusufu alipendwa na baba yake,
Mwita, my church area, Joseph was loved by his father,
alichukiwa na ndugu zake.
was hated by his brothers.
Upendo alionyeshwa na baba
The love that was shown by the father
haukumsaidia chochote.
wouldn't help him anything.
Chuki alizochukiwa na ndugu zake
The hatred he was hated by his brothers
zilimfanya kuwa waziri mkuu.
made him to be the prime minister.
Naomba unielewe leo.
I want you to understand me today.
Ndio maana Biblia inasema usishindwe na ubaya,
That is why the Bible says, don't be overcome by the evils.
ushinde ubaya kwa wema.
Overcome the evils by good.
Wale wanaokutengenezea mambo ofisini
Those who make some scandals in the office,
ili ufukuzwe kazi,
so they may be fired from job.
usiwakasirikie.
Don't just be hungry with them.
Kuna baraka Mungu anaiweka ndani yako.
There is a place that God puts in you.
Kuna baraka Mungu anaiweka ndani yako.
There is a place that God puts in you.
Kila mahali penye tatizo
Every place where there is a problem, there is a victory answers.
pana majibu ya ushindi. Kila mahali penye changamoto pana ushindi mbele yake.
Every place where there is a challenge, there is a victory ahead.
Yale maji machungu, pembeni yake kulikuwa kuna mti wenye majibu.
That bitter water, beside there was a tree for the answers.
Huwezi ukaona baraka kama wewe unawaza mabaya.
You can't see the blessings if you think good things.
Nimeona kuna watu hawasalimiani.
Some people, they don't greet themselves.
Mfano mimi mzee Makubi,
I myself,
unavyoniona hapa hivi, mimi na Pastor Ray.
the way you see me here, I and Pastor Ray,
Pastor Ray hapa nina ujasiri wa kutamka hapa.
I'm carried to speak right here.
Mimi na Ray tunapitia changamoto nyingi sana.
I and Ray were passing through different challenges.
Sisi wachungaji wawili,
We two pastors, I and Ray,
mimi na Ray, naweza nisiwatajie tunachopitia,
I won't mention what we go through, but our wives know.
ila wake zetu wanafahamu. Kadri tunavyopigwa vita,
As the way we are being confronted,
ndio Mungu anafungua milango.
that's how God opens the doors.
Na mimi na Ray tumeshaamua
Ray and I have decided
hatuwajibu wanaotusema vibaya.
we don't respond to those who say bad things.
Wengine ukiwajibu unawapromoti.
When you respond to them, you just promote them.
Sasa wewe unapambana na anayekuchukia.
Just confront with the person who just hates you.
Unasahau ya kwamba yeyote anayekuchukia ni yule ambaye umeshamzidi tayari.
Forget that anyone who hates you is the one whom you exceed already.
I don't know if you are understanding.
Sielewi kama unaelewa.
Maybe I can use English.
Labda nitumie Kiingereza.
Listen to me, my dear brother and sister.
Hebu nielewe rafiki na dada.
You know, this is one of the international church here.
Unajua hii ni miongoni mwa makanisa ya kimataifa.
That's why I'm trying to use different languages.
Ndio maana najaribu kutumia lugha tofauti tofauti.
You know, here in Nyakato, other people cannot understand Swahili.
Unajua hapa Nyakato wengine wanaweza wakaelewa Kiswahili.
This is one of the international SDA church.
Ni miongoni mwa makanisa ya Kisabato ya kimataifa.
Listen to me, maybe you can understand.
Hebu nielewe, inawezekana unaweza ukaelewa.
Learn to keep quiet.
Jifunze kukaa kimya.
Think your blessings.
Hebu tafakari baraka zako.
Meditate your blessings.
Tafakari baraka zako.
Take your time to think about your heavenly Father.
Chukua muda ukitafakari kuhusiana na Baba wako wa mbinguni.
Acha kuwaza wanaokuchukia.
Don't think all those who hate you.
Acha kuwaza wanaokusema vibaya.
Don't think those who spoke bad things about you.
Yusufu alitupwa.
Joseph was thrown.
Kuna mtu hapa ametupwa.
Someone was thrown here.
Kuna mtu hapa ametupwa.
Someone has thrown here.
Hata simu zake watu hawazipokei tena.
Even his mobile phone, people don't pick them anymore.
Kuna mtu yuko hapa amedharauliwa.
Someone has been thrown there.
Kuna mtu yuko hapa ndugu zake hawamsaidii.
Someone is here, the brothers are not helping.
Kuna mtu yuko hapa anateseka peke yake.
Someone is just getting problem himself.
Ana ndugu wenye mafanikio,
As brothers and relatives who have succeeded,
lakini hakuna hata mmoja anayemsaidia.
no one is helping him or her.
Yusufu aliuzwa utumwani.
Joseph was sold in slavery.
Aliuzwa akiwa kijana mdogo sana, miaka 17 tu.
Was sold when he was very young, 17 years of age.
Miaka 17 tu.
17 years of age.
Nadhani alikuwa anakaribia kumaliza form 3.
Was about to complete Form 3.
Lakini enzi zile nadhani alikuwa anamaliza darasa la 3.
But those years was just standard 3.
Kwa sababu kama Labani tu alisoma darasa la kwanza akiwa na miaka 13.
If Laban stood standard 1 being in 13 years old.
Sioni akina Labani hapa wameanza shule na ndevu.
Laban here started the education with years.
Hao watoto wa siku hizi ndio wanaanza shule mapema.
These children of nowadays, they start school earlier.
Lakini akina mzee Makubi hawa mpaka uweke mkono hapa.
But Mr. Makubi, until you put your hand across your head,
Tunajua zamani ili uandikishwe lazima uweke mkono hapa.
those years before you register, you have to pass your hand.
Saramba hapa alianza shule
Salama started the school.
na sidhani kama alikuwa hata ana viatu Saramba.
I don't know whether had the shoes.
Natamani siku moja nipate picha za Saramba akiwa darasa la 4.
I just feel to take the photos of Salama being standard 3,
Nije nizionyeshe hapa.
so they may show them here.
Ndio mtajua ya kwamba kuna watu hapa neema ya Mungu ni kubwa kwao.
That's why you can know that some people, the mercy of God is greater to them.
Hebu sikiliza mtoto wa kwenda mbinguni.
Just listen.
Yusufu aliuzwa.
Joseph was sold.
Enzi zile mzee Makubi
Those years,
kulikuwa hakuna hata simu.
there was no mobile phones.
Kwa hiyo hata baba yake alijua mtoto wangu amekufa.
Even the father knew that that child died.
Kuna mtu yuko hapa ametengwa.
Someone has been desperate,
Amepitia laana ya kutengwa.
has just gone through the curse being desperate.
Chochote anachokifanya akiendi.
Whatever he's doing does not move.
Yusufu anateseka
Joseph was getting problems
kwa miaka 13.
for 13 years,
Kwa sababu mpaka anakuwa waziri mkuu.
because up to being the prime minister,
Anakuwa waziri mkuu akiwa na miaka 30.
or was a prime minister at the age of 30 years.
Yusufu anaenda kwenye nyumba ya Potifa.
Joseph goes to Potiphar's house,
Anasingiziwa kesi mbaya kabisa ya ubakaji.
just given a wrong cases of raping.
Kesi ya ubakaji.
Raping case.
Ubakaji ni
Raping.
kesi mbaya kabisa.
Very bad case.
Alafu sasa anasingiziwa na mke wa afande.
It's just the life from the soldier's wife.
Na si afande hawa wa kawaida.
Not these normal police officers.
Ni afande mwenye cheo cha juu.
Is the police with the high rank.
We unadhani alivyopelekwa mahabusu maaskari walifanya nini?
You think when he was taken to the rock up, what did the police did?
Ulizeni maaskari hawa watakuambia.
Ask the police officers, will tell you.
RPC, mkuu wa polisi, analeta mtu ya kwamba huyu amelala na mke wangu, mumshughulikie kidogo.
The RPC brings the person has Commit adultery with my wife.
Na mnajua kule jeshini ni kutii sheria.
You know, there in the military is just to obey the Lord.
Mkubwa akisema unafuata.
When the big person says, follow.
Sasa Biblia haijasema, yawezekana aliambiwa apigwe kwanza rungu 7.
Maybe the police does not say that he was told to be beaten first.
Ni vile tu Biblia haijaongea.
So that the Bible is not clear.
Yawezekana dogo alishushiwa marungu,
Maybe he was beaten severely.
pigwa kweli kweli.
Beaten severely.
Lakini tunamuona Yusufu haongei chochote,
But we see Joseph does not speak anything, does not respond anything.
hajibu chochote, yeye anawaza baraka.
Just thinking about the blessings.
Ndio maana maandiko yanasema
That's why the scripture say,
na Mungu alikuwa pamoja naye,
and the God was with him.
na Mungu alikuwa pamoja naye, na Mungu alikuwa pamoja naye.
And the God was with him. God was with him.
Naomba nikwambie leo, usiwajibu watu hata kama wamekuterekeza.
Let me tell you today, don't respond to people. Even if they just abandoned you, don't think of any person.
Usimuwaze mtu, muwaze Mungu wako.
Think about your God.
Hata kama wanakusema vibaya, hata kama wanakuadhibu, hata kama wanakutukana, hata kama mambo yako yameharibika, naomba nikufundishe leo, kila laana ina baraka.
Even if they talk bad things about you, even if they just punish you, even if they insult you, even if your things have been destroyed, let me teach you today. Every curse has the blessing.
Kuna baraka, kuna baraka.
There is a blessing. There is a blessing.
Waza baraka.
Think of the blessing.
Naomba nikwambie leo, kadri unavyowaza baraka utaitwa mbarikiwa, utabarikiwa, hakuna kitakachokuzuia.
Let me tell you today, as the way you think of the blessing, you will be called the blessed one. You will be blessed. Nothing will overcome you.
Yaani utabarikiwa tu, by force or by power.
You will be blessed clearly. Kwa nguvu au kwa nguvu.
Jamani, kuna mtu ananielewa?
Is there anyone understanding me?
I want to finish this sermon,
Nataka kumalizia hubiri hili.
lakini listen about this story of Joseph.
Fikiria sana, fikiriza kisa cha Yusufu.
Nimewahi kuona vijana wengi leo maisha yao ni ya kulalamika, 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 kulalamika.
I've seen many youths nowadays. Their life is just complain, complain, complaining.
Naomba nikwambie, malalamiko hayatakusaidia, manunguniko hayatakusaidia.
One thing, the complaint won't help you. Murmuring won't help you.
Rise
Inuka na ung'ae.
and shine. Rise and shine.
Inuka na ung'ae. Don't complain.
Usilalamike. Wazazi, msilalamike.
Parents, don't complain.
Msiwaseme watoto wenu vibaya.
Don't talk bad things about your children.
Msitamke mabaya kwa mtu.
Don't talk bad things to a person.
Waza baraka.
Think of the blessings.
Mimi na mdogo wangu
I have my young brother.
ni mchungaji,
He's a pastor.
yuko Iringa, mtaa unaitwa Ilula.
He's in Iringa, one is known as Irura.
Anaitwa mchungaji Ndoromi Magoti.
He's known Romi Magoti, pastor.
Yule mchungaji Magoti
That Pastor Magoti,
alipomaliza form 4
when he completed Form 4,
hakutaka kuendelea na shule.
didn't want to continue with his studies.
Akamwambia baba anataka awe bouncer
Told the father, I want to be the bouncer,
wa kulinda viongozi wa kisiasa.
just to guide the political leaders.
Kweli akaanza kunyanyua chuma
He started now to make some exercise,
ili kifua na mwili uje.
to build the muscles and the chest.
Siku nyingine
Another day,
mama akamwambia hivi,
mother told him this,
bouncer, mbona unyoi nywele?
bouncer, why don't you shave?
Akaambia nataka nifuge rasta.
He said, I want to make rastas.
Nimeona kwa viongozi hakuna hela sana.
I see to these leaders there is not much money.
Nataka niwe na linda wasanii.
I want to guide the artists.
Usisahau mimi ni mtoto wa pastor.
Don't forget, I'm the pastor's kid.
Babangu ni pastor.
My father is a pastor.
Amefanya kazi na mzee Kusekwa.
He worked with the Kusekwa.
Mtoto wa pastor
The pastor's kid
anataka kuwa bouncer.
wants to be the bouncer.
Akasuka rasta.
Just started to blade now the rastas.
Akaanza kunywa pombe.
Started to take alcohol.
Akaanza kuvuta bangi.
Started to smoke marijuana.
Babangu sasa hivi ana miaka 85.
My father is at the age of 85.
Sasa siku moja kanisani walimualika kama mchungaji mstaafu
One day at church, they invited him as a retired pastor to go and preach.
kwenda kuhubiri. Baba akiwa amesimama katika uzee wake anahubiri,
Father being standing there preaching,
kijana wake bouncer akasimama mlangoni.
His son Bouncer stood at the door.
Nadhani alikuwa amevichanganya vyote bila kuangalia chemistry vizuri.
He just mixed it all without looking at chemistry.
Akasimama akapiga kelele
He stood there and shouted, "You, Eda,
ya kwamba we mzee, acha kudanganya watu.
don't deceive people."
Babangu machozi yakamtoka,
My father wept.
akashindwa kuhubiri.
He failed to preach.
Mzee wa kanisa akachukua maiki.
Church elder took the mic.
Baba aliondoka kabisa
Father left completely.
na uzee wake, akaanza kulia. Aliumia sana baba yangu.
He was very much pained.
Hasa wakati huo mimi nilikuwa nasoma masomo yangu ya uchungaji, niko Bugema.
At that time, I was just studying my pastoral lessons. I was there at Bugema.
Dadangu akanitumia message,
My sister sent me a message.
akaniambia ya kwamba kaka,
Told me that, brother,
leo mdogo wetu amefanya kituko kanisani,
our young brother has done a scandal.
presha ya baba imepanda.
The pressure of father has gone high.
Tunavyoongea hivi baba amepelekwa hospitali ya Musoma,
As the way we talk, our father has been conveyed to some hospital.
hana fahamu.
He's unconscious.
Unajua kuna wakati unaweza ukazaa watoto,
You know, sometimes you can have the children,
badala ya kuwa baraka yako wakawa huzuni yako.
serving the blessings can be the sorrow to you.
Hebu angalieni mzee Yakobo,
Look at Jacob.
amezaa watoto, wanauza mdogo wao,
Has got the children. They just sell their young brother.
alafu anamletea baba taarifa mtoto amekufa.
They bring to the father the message that the child has died.
Maanake wanataka baba aomboleze,
They want the father just to mourn.
wanataka baba alie.
They want the father to weep.
Unajua kuna wakati unaweza ukazaa watoto wenye kukuletea machozi kila wakati.
And somebody comes with the children, those bring the tears every time.
Unajua kuna mzazi yuko hapa
As a parent is here,
ana mtoto anamletea huzuni.
has a child, just bring the soul to him.
Huyu ndugu yangu
This is my brother.
akamletea huzuni baba.
I brought the soul to the father.
Ilibidi nikatishe masomo,
I just to cut off my studies, came back to Musoma.
nikarudi Musoma, nikakuta baba yuko pale.
Found father was there.
Nikamuita mdogo wangu,
I called my young brother.
nikamwambia hivi, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako
I told him this. There's something God has put in you.
kikubwa sana.
Very big.
Akaniambia kipi hicho?
Yeah, he told me, what is that?
Kaambia wewe ni mhubiri mkubwa sana wa Injili.
You are the great gospel preacher.
Badala ya kumliza baba,
Instead of making my father to cry,
nataka uanze kumliza shetani.
I want you now to make the Satan to cry.
Wewe ni mhubiri.
You are the preacher.
Wewe ni mhubiri.
You are the preacher.
Mama yangu ni mwinjilisti wa vitabu.
And my mother is the evangelist.
Babangu ni mchungaji.
My father is a pastor.
Nikamwambia sisi tumezaliwa kanisani,
Ourselves, we are born being in the church.
tumesomeshwa na kanisa,
We were educated by the church.
tumeishi kwenye nyumba za kanisa.
We have lived in the church, the house church.
Nikamwambia mdogo wangu, wewe si wa kawaida, wewe si wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa.
I told my young brother, you are not a normal person. You are not a normal person. You are a great person.
Nikaanza kumtajia mdogo wangu mazuri ya Mungu ndani yake.
I started to mention to my brother good things with him.
Yeye alitegemea leo kaka atanikemea.
He thought maybe I would rebuke him.
Yeye alitegemea leo kaka ataniletea noma.
He thought maybe my brother could bring some issues to me.
Na dogo alikuwa ameshazivuta za kupambana na mimi.
Because I already taken the marijuana to confront me.
Lakini dogo akashangaa,
But the young brother wondered.
badala ya mimi kumwambia bangi zake, nikamwambia uzuri wa Yesu.
Instead of telling him about his marijuana, I told him about the side good of Jesus.
Mama mmoja alikamatwa kwenye uzinzi.
One mother was caught in adultery.
Yule mama akapelekwa kwa Yesu.
That mother was taken to Jesus.
Mama akiwa ameaibishwa, sijajua walitembea kilomita ngapi kutoka gesti aliyokamatwa mpaka mahali Yesu alipokuwa.
Being there, being scorned. I don't know how many kilometers they walked from that gate where he was caught to the place where Jesus was.
Sijui kama walimpa nafasi huyu mama hata ya kuvaa nguo.
I don't know if they give me a chance to take her clothing.
Sijui hata walimpa nafasi huyu mama ya kujifunika shuka.
I don't know where they had the chance to cover his attire.
Lakini Biblia inasema alikamatwa kwenye uzinzi, wakampeleka huyu mama kwa Yesu.
The Bible says he was caught in adultery. They took that man to Jesus.
Biblia inasema huyu mama alipofikishwa kwa Yesu
The Bible says this mother, once she was reached to Jesus,
aliinama chini.
just bent down.
Wanaume wameshika mawe yao.
Many holding the stones.
Huyu mama
This mother,
mawazo yake aliona mauti.
her feelings just saw the death.
Profesa wangu aliyenifundisha chuoni anaitwa Profesa Mgerwa anasema huyu mama akiwa anawaza mauti yake,
My professor who taught me in college, he says this mother, being think about her death,
Biblia haijasema, lakini machozi yalimtoka yakadondoka kwenye miguu ya Yesu.
the Bible didn't say, but the tear came down, dropped on Jesus' feet.
Naomba nikwambie kitu leo,
I want to tell you thing today.
chochote unachokipeleka kwa Yesu
Whatever you take to Jesus
hakitaangamia,
won't be perished.
hakitaangamia.
Won't perish.
Yesu kwa sababu ameletewa mwanamke mzinifu,
Just because it has been brought the adultery woman,
Yesu akaandika chini.
Jesus wrote it down.
Unajua mzee Makubi, Yesu alikuwa na uwezo wa kuandika kwenye jiwe,
You know, at the Makubi, Jesus was able to write on the stone,
lakini akaandika chini,
but he wrote on the ground.
akaandika chini.
He wrote on the ground.
Kila mtu aliposoma akatupa jiwe lake akaondoka, akatupa jiwe lake akaondoka.
Once everybody read, throw the stone and run away. Throw the stone and run away.
Yesu akamwambia yule mama, mama nyanyuka.
Jesus told that mother, raise.
Je, kuna yeyote unamuona hapa?
Is there anyone whom you see here?
Yule mama hakuona mtu, bali aliona maneno,
She didn't see anyone. But she saw the words.
na yale maneno miongoni mwao ni yule mwanaume waliofumaniana naye,
And those words among them is that man whom she had has been written.
naye ameandikwa. Lakini huyu mama hakuandikwa pale.
But this mother was not written there.
Naomba nikwambie leo, waliomleta ndio walioandikwa.
Let me tell you today, those who brought her are the one who were wrote there. The one who was brought was not written anything over there.
Aliyeletwa hakuandikiwa chochote pale. Nataka nikwambie leo, siku ukibadilisha ubaya wa mtu kuwa uzuri wake, huyo mtu hataona mabaya tena, atayaona mazuri.
I want to tell you today, once you change the palace of a person to be his goodness, that person won't see bad again. Will see the goodness.
Yesu akasema, hata mimi
Jesus said, even I myself, I don't judge you.
sikuhukumu. Enenda kwa amani,
Go in peace.
usitende dhambi tena.
Sin no more.
Yale maneno mzee Makubi
Those words at the Makubi
yalikuwa na nguvu ya ajabu sana.
had much power.
Yalibadilisha maisha ya yule mama milele zote.
Changed the life of that woman forever.
Yalibadilisha laana yote.
Changed the cars, all cars.
Yalibadilisha uzinzi wote.
They changed her adultery.
Lakini sikiliza Salamba,
Listen, Salamba.
Yesu kwa nini aliandika chini?
Why Jesus wrote on the ground?
Kama Salamba angepita siku ya pili
If Salamba could pass the second day on the same road,
kwenye ile barabara, ni kitu kimoja tu ungekiona,
the only thing that you would see,
ungeyaona yale mawe.
you could see on those stones,
Lakini yale yote ambayo Yesu aliandika
but all those he just wrote had already been taken by the wind.
yalikuwa yameshachukuliwa na upepo. Oh, kuna injili hapo ningetaka kuhubiri, muda unitoshi.
There is a gospel there I would like to preach, but time is not enough.
Kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna baya lisilosamehewa,
On other language is this: nothing bad unforgiven.
hakuna dhambi isiyosamehewa, labda ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ila dhambi zote zinasamehewa.
No sin unforgiven. Maybe just to the Holy Spirit. But all sins are forgiven.
Yesu
Jesus
alitupenda
loved us
ili tusiishi chini ya laana,
so they cannot live under the curse,
tuishi kwenye baraka.
so they may live on the blessings.
Walikosea hawa watu,
They made wrong these people.
wakamchukua muuaji anaitwa Baraba,
They took the killer known as Barabbas.
wakamweka sero moja na Yesu.
They put him together with the one cell with Jesus.
Maaskari, naomba niwaambie leo,
Police officers, let me tell you today,
muwe makini na washtakiwa wengine, msiwaweke sero moja na Yesu,
be very careful with all those who are accusing. Don't put them together with the one cell with Jesus.
hamtawahukumu.
You won't judge them.
Baraba akachukuliwa akawekwa sero moja na Yesu.
Barabbas was taken. He was put in one prison.
Yeyote akiwekwa na Yesu hawezi kuhukumiwa, hawezi kuhukumiwa, hawezi kuhukumiwa.
Anyone who is put together with Jesus won't be judged. Won't be judged. Won't be judged.
Pilato akauliza, afunguliwe nani?
Pilate asked, who should I release?
Unasahau kuna fungu linasema kwa maana jinsi hii
You have forgotten there is a verse for so Jesus loved the world,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
so that he gave his only begotten Son. Whosoever believes in him shall not perish.
Lazima Baraba afunguliwe.
Barabbas should be released.
Lazima Baraba afunguliwe.
Barabbas should be released.
Na mimi nataka nikwambie leo, usiwaze laana, muwaze Kristo aliyekufa kwa ajili yako.
I have to tell you today, don't think of the curse. Think of Jesus who died because of you.
Alining'inizwa kwenye msalaba, aliwekwa msalabani.
He was crucified on the cross. He was put on the cross.
Yesu alipitia mateso.
Jesus went through and crucifixion.
Yesu alichomwa misumari.
He was just nailed.
Yesu alichomwa na mkuki, damu na maji vikatoka.
Jesus was nailed by the blood and water came out.
Yesu akasema imekwisha.
Jesus said, it's finished.
Leo tunavyoongea, salama, mdogo wangu Bouncer
As we talk today, Salam, my young brother Bouncer is the pastor.
ni mchungaji, anachunga mtaa unaitwa Ilula.
Is there at Ilula district.
Alikuwa Kiteto, wamemhamishia Ilula.
He was at Kiteto district, now is the Ilula district.
Leo amepita nyumbani kwangu asubuhi,
Today, pastor at Mombasa in the morning
anaenda Kenya kufanya mkutano wa Injili.
was going to Kenya for gospel meeting.
Amekuwa mhubiri mkubwa kuliko kawaida
Has become a very big preacher.
na ameshawekewa mikono.
Has been already dedicated.
Kaka yake hata mikono sina.
His brother, even I don't have the anointing hands.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
May God be blessed.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
May God be blessed.
Tusimame tuombe.
Let's stand up and pray.
Unapoishi katika ulimwengu huu,
When you live on this earth,
jifunze kuwaza baraka.
learn how to think about the blessings.
Ukiona mambo yako yamekwama,
If you see your things have stuck,
usiumie sana.
don't just feel much pain.
Ni swala la muda tu.
It's on just time.
Ni swala la muda tu.
It's just time.
Tunataka tufanye kitendo cha imani.
When to make an act of faith,
Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu,
that woman who was bleeding,
Biblia inasema ya kwamba alisema moyoni mwake,
the Bible says she spoke on her heart.
nikilishika vazi la Yesu
If I heard the love of her, Jesus, I will be heard.
nitapona. Yule mama alipolishika lile vazi,
Once she touched the robe of Jesus,
damu ilikatika.
the blood cut off.
Leo nitawaomba wazee
Today I would like to ask the church elders,
waweke mikono juu ya sanduku hili la maombi.
place their hands on this prayer box.
Kama yule mama alishika vazi la Yesu
If that woman touched the robe of Jesus,
kwa imani akapona,
faithfully she was recovered.
na mimi ninataka kuamini
And I believe
wazee wakiweka mikono kwenye sanduku hili,
if church elder place their hands on this box of prayer,
Yesu atasikia
Jesus will hear
yaliyoandikwa ndani
what is written inside
na atajibu sawasawa na mapenzi yake.
and will answer according to his will.
Na wewe uliyeko hapa,
And you who is here,
usimtazame anayekuombea,
don't look on the one who is praying for you.
mtazame Yesu anayesikia.
Look to Jesus who hears.
Sisi tunaomba, ila mapenzi yake yatatimizwa.
We just pray, but his will will be fulfilled.
Amini ya kwamba leo Yesu atakusikia.
I believe that today Jesus will hear you.
Amini, Yesu anaweza.
Believe Jesus is able.
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our Father and our God of heaven,
watoto wako waliposikia wito wa maombi
when your children had the urge of prayer,
wamepiga hatua ya kuja mbele.
have just stepped to come forward.
Mimi pamoja na wazee wa kanisa,
Church elders and I,
yawezekana tumekukosea,
probably we have wronged you.
tumekufanyia yasiyofaa,
We have done things that are not good for you.
tumeongea yasiyofaa,
We have talked about things.
yanaweza yakawa kikwazo cha maombi ya watoto wako.
Might be the obstacle of the prayer of your children.
Mimi kwa niaba ya wazee wa kanisa
On behalf of church elders,
tunaomba utusamehe.
we ask for forgiveness.
Kama kuna kitu tumefanya tofauti,
Something we have done differently,
tunaomba utusamehe.
we ask for your forgiveness.
Tunaamini umetusamehe.
We believe you have forgiven us.
Sasa Baba,
Therefore, Father,
wazee wa kanisa Wameweka mikono kwenye sanduku la maombi.
church elders Have blessed the hands on the prayer box.
Ninaamini
I believe
hiyo mikono sio ya kwao,
those hands are not theirs,
bali ni mikono yako Yesu.
are your hands, Jesus.
Ni wewe ndiye umeligusa sanduku hilo,
You are the one who is touching that box.
na yote yaliyoandikwa na watoto wako
And what is written with your children inside,
ninaamini umeyasikia,
I believe you have heard them.
umeyasoma.
You have read them.
Ninaamini sawasawa na mapenzi yako
I believe according to your will,
utaenda kujibu, utaenda kujibu, na watoto wako watalitukuza jina lako.
you are going to answer. You are going to answer. Your children will glorify your name.
Wengine wamepiga hatua ya kusogea mbele,
Others have stepped forward.
wengine wako kwenye mitandao wanatusikiliza.
Others on social media listening to us.
Hata kuna komenti moja nimeona ya dada mmoja ameandika
There's one comment from one sister written
ya kwamba ndugu yake ni mgonjwa,
that her brother is sick.
na wengine baba wameandika komenti zao mbalimbali.
Others have written different comments.
Tunaamini ya kwamba mahali hapa tuliposimama
We believe that where we are standing right now, there is your presence.
kuna uwepo wako, kuna nguvu zako.
There is your power.
Ninaomba Baba, nguvu zako zitende kazi kwa watoto wako sasa, kwa jina la Yesu.
I ask you, Father, your power, let work upon your children now. In Jesus' name,
Magonjwa ya kila namna,
all different kind of diseases,
kila magonjwa
all disease,
kwa majina yao, Yesu una uwezo wa kuponya.
to their names, Jesus, you are able to heal.
Ninaomba ukawaguse,
I ask you to touch them.
magonjwa yanatoka,
Disease will be released.
magonjwa yanatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Disease is released. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kama kuna mtu kati yetu Baba,
If there is someone among us, Father,
kuna mambo yake yalikuwa yamekwama,
his all things had stuck,
mambo yake yalikuwa yameharibika, alikuwa anaona laana mbele yake,
his all her things has distracted, just seeing the curse in front of him or her,
ninakuomba mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
I ask you, the King of Kings, the Lord of Lords,
ukamguse mtoto wako huyo
touch that your child.
anapoanza shughuli zake siku ya kesho,
When he or she starting his duty or her duty tomorrow,
aanze akiwa na uwepo wako.
let him start with having your presence.
Chochote atakachokigusa
Whatever he or she will touch, let it be blessed.
kikafanikiwe. Wabariki watoto wako, wabariki wafanyabiashara, wabariki wakulima, wabariki wafugaji, wabariki watu ambao wameajiriwa.
But bless your children. Bless the businessmen. Bless the farmers. Bless the pastoralists. Bless all those who are employed.
Baba, hata wasiokuwa na kazi, naomba ukawafungulie baraka ya kazi.
Even those who have no job, just open the blessing of employed.
Wasiokuwa na biashara, wafungulie baraka ya biashara.
Those who have no business, open the blessings of business.
Ninakusihi na kukuomba Baba, kama kuna mtu kati yetu hapa amefungwa na nguvu za giza,
I just urge you and pray you, Father. Someone among us here has been bound by the spirit of the devil,
mapepo au majini, uchawi au laana,
demons and witches and curses.
tunatangaza kwa uweza wa jina la Yesu, kila kifungo kimwachie
Declare through the name of Jesus, every bound, let it be released from him or her.
shetani na pepo, toka sasa,
Satan and the demons leave now.
toka, toka, jinyoshe na utoke.
Leave now. Depart now. Just stretch yourself and go.
I cast you and rebuke you
Ninakukemea na kukuondoa
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Get out
Ondoka
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father, for this deliverance power.
Asante Baba katika nguvu hii ya ukombozi.
We glorify your name
Tunalitukuza jina lako
for what you have done.
kwa kile ambacho umekifanya.
Let your will be done.
Hebu mapenzi yako na yatimizwe.
We believe that.
Tunaamini kwamba,
We pray that.
tunaomba kwamba, tunaamini kwamba
We trust that.
We obey that something is going to happen.
Tunatii kwamba kitu fulani kinaenda kutokea sasa.
Something is going to happen.
Jambo fulani linaenda kutokea sasa.
Tonight, an extraordinary miracles
Usiku wa leo, yani miujiza sio ya kawaida
are going to happen to your children.
itatokea kwa watoto wako.
Perform your miracles.
Fanya miujiza yako.
You are the God of miracles.
Wewe ndiye mwenye miujiza.
You are the God of wonders.
Wewe ni Mungu wa miujiza.
You are the God of blessings.
Wewe ni Mungu wa mibaraka na uwepo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Baba.
Thank you, Master.
Asante sana Bwana.
Thank you, our Redeemer.
Asante sana Mwokozi wetu.
Thank you, our Savior.
Asante sana Mwokozi wetu.
As we are marching back home,
Kama vile tunavyoondoka kwenda nyumbani sasa,
let us go with your presence.
twende na uwepo wako sasa.
Let us go with your Holy Ghost.
Twende sasa na malaika wako na roho wako.
Let us go with your angels.
Twende sasa na malaika zako.
Nothing bad will happen tonight.
Hakuna kibaya kitokea usiku wa leo.
Our dear Master Father,
E Baba, Bwana wetu mpendwa,
we commit our Pastor Ray Wankyo under your hands.
tunamkabidhi mikononi mwako pasta wetu Ray Wankyo mikononi mwako.
Bless him and his family.
Bariki pamoja na familia yake.
Bless him according to your will.
Bariki sasa na mapenzi yako.
We commit our church elders on your hands.
Tunawakabidhi viongozi wetu wa kanisa mikononi mwako, wazee wa kanisa.
Bless them, Father, in a very special ways.
Wabariki Baba kwa njia pekee sana.
As you are blessing this church,
Kama unavyobariki kanisa hili,
don't forget our leaders.
usiwasahau viongozi wetu.
Remember them.
Wakumbuke.
We believe that very soon
Tunakumbuka kwamba mapema sana
you will come to take us home.
utakuja kutuchukua kwenda nyumbani.
Remember our names in the book of life.
Kumbuka majina yetu katika kile kitabu cha uzima.
Remember our names in the book of life.
Kumbuka majina yetu katika kile kitabu cha uzima.
Give us good dreams.
Tupatie ndoto nzuri.
Give us a very good night.
Tupatie usiku mzuri.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We pray and believe in the name of Jesus Christ.
Tunaomba na kuamini katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Shukrani sana kwa kweli mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi na kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Magoti TV, ambapo matangazo haya yalikuwa yakikujia kutoka hapa Kanisa la Adventista wa Sabato Nyakato jijini Mwanza nchini Tanzania.
Nikukumbushe kuendelea kujumuika nasi hapo kesho. Kumbuka kumwalika ndugu jamaa na rafiki ili tuweze sote kupokea mibaraka hii.
Na pia unaweza ukaalika ndugu jamaa na rafiki yako, kwa wewe ambao umeendelea kutufuatilia kupitia runinga yako, hata wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia simu yako, unaweza kushare na marafiki ili kusudi uendelee kubarikiwa na ujumbe mahususi ambao unatolewa hapa na mtumishi wa Mungu Japhet Magoti.
Kupitia simu yako ya kiganjani maarufu kama simu janja, unaweza kuingia katika YouTube uka search Magoti TV. Ukiingia mkono wako wa kulia utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza pale na pindi utakapokuwa hewani popote pale utapewa taarifa. Lakini pia pembeni kuna ujumbe umeandikwa notification. Kibonyeza ile pia, kila utakapokuwa hewani matangazo haya yatakujia mubashara kabisa.
Mungu wa mbinguni azidi kukubariki. Ulikuwa nami Helena Msusa pamoja na uwe na siku njema.
Sara Mazigo. Amen.